Cha aina yake katika eneo hilo la Limuru. Huenda mapato ya uvuvi kutoka vijiji vya Ndau, Ishakani, Kiwayu na Kiunga kaunti ya Lamu yakaongezeka kufuatia matumizi ya mbinu za kisasa za uvuvi. Wakizungumza wakati baadhi yao walipopokea vifaa vya kisasa vya uvuvi kutoka shirika la kijamii la Muslim Women Advancement of Rights Protection, wavuvi hao wamesema kuwa vifaa hivyo vitawasaidia kuimarisha uchumi wao ikilinganishwa na wanaotumia mbinu za jadi. Wakati huo, shirika hilo la kijamii limesisitiza kuwa uvuvi wa kisasa utaisaidia uvuvi endelevu bila kuathiri mazingira ya baharini katika maeneo hayo.
Na kama vile zile nguo ambazo suti ambazo kwamba umetuletea, ndio kwamba wavuvi wangu wamefurahi, na ndizo ambazo kwamba watatumia wakivua wakati wa usiku ama wakati huu huu wa msimu wa mvua.
Moja ya changamoto ambayo fishermen wanapitia ni hawana zile modern fishing gears, wanatumia traditional fishing gears ambao ni illegal katika sheria ya Kenya, na wingi wamekuwa ni wenye kushikwa na kupelekwa mahakamani kwa sababu ya kutumia traditional fishing gears. Vile vile traditional fishing gears imefanya pia kuharibu mazingira ya bahari.
Kabla ya wavuvi kupata hivi vifaa, ilikuwa wako na changamoto sana, kwani vifaa vingi ambavyo kwamba walikuwa wakitumia ni vifaa vya zamani. Pindi wavuvi watakapopata hivi vifaa vya kisasa vya kwenda kuvulia samaki, huenda mazao ya samaki yakaongezeka, na pindi mazao ya samaki yakaongezeka, living standard ya jamii za watu wa Kiunga pia itaongezeka. Tutakuweko pia vijana hawataweza kuji-involve sana katika zile magenge mabaya mabaya. Vijana pia hawataweza kwenda kutumia uraibu, kwani masaa yao yote mingi itakuwa wakitumia kujitafutia.